Ikiwa leo ni Julai 29 ya mwaka wa 2025, ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Hii ni sehemu ya pili ya mwaka wa 2025 tunapojifunza Mwinue Yesu Juu, sehemu ya pili. Kwa mwezi huu wa Julai tumekuwa na masomo mazuri sana, masomo yenye mada kuu isemayo Mwinue Yesu Juu kama mchungaji mkuu. Leo ni Julai 29. Tunaenda kujifunza mada inayosema Petro aliyeongoka, mchungaji msaidizi. Kabla hatujalianza somo hili zuri siku ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, asante kwa ajili ya siku njema hii ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kujifunza neno lako. Nasi kwa pamoja tunasema asante. Tunakushukuru kwa ajili ya namna ambavyo umeendelea kuwa pamoja nasi kila wakati. Lakini kwa namna ya pekee asubuhi ya leo, tunawaombea ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu. Tunaomba kwa ajili ya wagonjwa, tunaomba kwa ajili ya wahitaji, tunaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye analiitia jina lako. Katika kuita kwake tunakusihi ukaitike, nasi tunapoomba yale tunayoyaomba tunakuomba ukatupatie. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Na zaidi sana tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza somo hili, katika jina la Yesu Kristo, amina. Petro aliyeongoka, mchungaji msaidizi. Luka Mtakatifu sura ile 22 ya 32 inasema, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Petro alikuwa amemkana wazi Bwana wake mara tatu, na mara tatu Yesu alimsonga na lile swali lilichoma moyo wake uliojeruhi kama mshale. Mbele ya kusanyiko la wanafunzi, Yesu alifunua kina cha toba ya Petro na kuonesha jinsi ambavyo yule mwanafunzi jeuri na mwenye kujitapa alivyokuwa amejishusha. Kwa asili Petro alikuwa mtu wa kujitanguliza na mwenye mihemko, na shetani alitumia fursa ya tabia hizi ili kumwangusha. Muda kitambo kabla ya kuanguka kwa Petro, Yesu alikuwa amemwambia, Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Luka Mtakatifu sura 22 aya ya 32. Wakati ulikuwa sasa umefika. Badiliko ndani ya Petro lilikuwa dhahiri. Maswali ya kuchunguza moyo ya Bwana hayakuwa yametaka majibu ya haraka na kujitosheleza nafsi. Na kwa sababu ya kunyenyekea na toba, Petro alijiandaa vizuri zaidi kuliko hapo awali kufanya kazi kama mchungaji wa kundi. Namna ya Mwokozi ya kumshughulikia Petro ilikuwa na funzo kwake na kwa ndugu zake. Iliwafunza wanafunzi kumkabili mkosaji kwa uvumilivu, huruma na upendo unaosamehe. Ingawa Petro alimkana Bwana wake, upendo ambao Yesu alikuwa nao haukuyumba. Ni upendo huo ndio mchungaji anapaswa kuuhisi kwa ajili ya kondoo na wana kondoo aliopewa kuangalia. Akikumbuka udhaifu wake mwenyewe, Petro angeshughulikia kundi lake kwa upole jinsi Kristo alivyomshughulikia yeye. Yesu alitembea peke yake pamoja na Petro, maana alikuwa na kitu ambacho alitamani kumweleza yeye peke yake. Kabla ya kufa kwake, Yesu alimwambia Petro, niendako mimi huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. Kuhusu jambo hili, alikuwa amejibu swali la Petro, Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata sasa? Mimi ninautoa uhai wangu kwa ajili yako. Yohana Mtakatifu sura ile ya 13 aya 36 na 37.
Jaribu lilipokuja Petro alishindwa, lakini alikuwa apate nafasi nyingine ili athibitishe upendo wake kwa Kristo. Na hivyo Yesu alimfunulia Petro kifo hasa ambacho angekufa. Hata alitabiri kunyosha mikono kwa Petro juu ya msalaba. Alijisikia kuwa radhi kupata mateso ya kifo chochote kile kwa ajili ya Bwana wake. Tumaini la Vizazi Vyote sehemu ya pili, ukurasa wa 423 hadi 425. Hii ni Julai 29. Mada ikisema Petro aliyeongoka, mchungaji msaidizi. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.